Hii roho shetani anaitumia kuanzia kwa madhabahu mpaka kiti cha
Sitaani agukozesa kuva ku katuuti mpaka ku bali abasembayo.
inasimamaka pale,
Kuyimirira awo ogwo mwoyo
inazaa maisha ya mapuuza.
ne guzaala ebintu ebifu.
Haleluya! Nasema inazaa maisha ya mapuuza.
Guzaala ebintu ebifu.
Ni kitu gani?
Kintu ki?
Imekuja kukuiba kiu na akili ya kwenye unapashwa kuponea.
Gukuggyamu emyota n'ekifo kye wandifuniddemu obuyambi.
Kiu inabeba kiu.
Ne gutwala emyota.
Angalia maombi yako,
Laba kusabaako.
haulamkake tena usiku,
Tokyazuukuka ekiro.
na ulikuwa unalamuka usiku.
Wali ng'ozuukuka ekiro.
Inaiba ile roho, inakuwa inasimama pale, nakwambia akikuwa anaingia maombi sana,
Gujja ne guyimirira awo omwoyo gwo. Oba n'abeera nnyo mu kusaba,
ndakuya toka hapo, watakiwa nikimbiza hapo.
bajja kungoba wano.
Inakuiba kiu
Ne gukuggyako emyota
ya maneno ya Mungu.
y'ebigambo bya Katonda.
Acha nikupe mfano.
Kankuwe ekyokulabirako wano.
Kitabu cha Yohana au Injili ya Yohana, Injili ya Marko, Injili ya Luka na ya Mathayo.
Kitabo kya Yokaana, Enjiri ya Yokaana, Enjiri ya Marko, Enjiri ya Luka ne Matayo.
Nataka nikwambie hivi, unasomaka ile maandiko.
Kankugambe bwe nti, soma ebyo byawandiikibwa.
Yesu wakati aliikalishaga watu wakamfuata, akabakulisha mikate na samaki.
Kati Yesu bwe yatuuza abantu ne bamugoberera, yabawa emigaati n'ebyennyanja.
Unasoma pale balikala siku ngapi pale?
Baatula ennaku meka?
Balikaa siku 3.
Baatuulawo ennaku 3.
Watu 5,000 na kuendelea mbele.
Abantu 5,000 z'abantu.
Bwana Yesu Kristo asaidie sana.
Amen.
Nataka unifuate mzuri pale.
Ngoberera wano.
Maandiko yanasema hivi, aba watu mtumishi wa Mungu, aba watu hawakumwambia Yesu tupe chakula.
Bayibuli bwetugamba bweti, abantu bano omuweereza wa Katonda tebagamba Yesu tuwe emmere. Nedda.
Soma Biblia yako. Hawakuambia Yesu tupatie chakula, tunasikia njala.
Tebagamba Yesu tuwe emmere, tuyire enjala, tebabimugamba.
Lakini ile kiu yenye balikuwa nayo, mtu mmoja aseme amen, ya kuikala mu presence ya Mungu ilifungua mlango upasha maisha yao wengine.
Ennyonta gye baalina okutuula mu presence ya Katonda yagulako wabaaki enjala n'eggwa n'ekoma.
Njaa yao iliisha. Na Filipo aliendea Yesu akamwambia hivi, aba watu biko na 3 jours hapa.
Firipo n'agamba Yesu, abantu ennaku 3 wano, bagambe bagende bafune ebyokulya, bafune ebyokulya, baleme fiira wano.
Waambie waende watafute chakula kando kando huku, waanze tafuta chakula, watakiwa kutukufia hapa. Yesu akamkazia Filipo macho akamwambia, leo mtawapatia mwe chakula.
Yesu n'agamba Firipo, leero nja kubawa, mwe mujja bawa emmere, mwe mujja bawa emmere.
Leo mwe ndio mtawapa chakula. Filipo akasema ni vitu haviwezekani. Aba watu plende batu hivi kama 5000 personnes bila kuhesabu wa mama na watoto.
Kisoboka enkumi z'abantu, 5,000 z'abantu, nga tobaza abaana n'abakazi, emmere tunaagijjawo y'okugabira abantu bano?
Chakula ile tutaitoa wapi ya kubakulisha? Asa lakini uko petit mwa kuna mkate mbili sio kama na samaki 5, haiwezi watosha.
Olw'omwana n'emigaati 2 n'ebyennyanja 5 tebisobola bamala.
Bien-aimé, niko nataka nikwambie, au moment où mtu anakuwa na kiu ya neno la Mungu, unasikia neno la Mungu, unaingia en pratique directement, inafungula chapitre mpya ya maisha yako.
Omwagalwa, banga n'emyota ebya Katonda, ekigambo kiteeka mu bikolwa, kisumulula chapter mpya mu bulamu bwo, esumulula chapter mpya mu bulamu.
Mtu mmoja aseme amen. Inafungula chapitre mpya ya maisha yako, kwa sababu hao watu hawakumwomba Yesu chakula, ni kiu aliyekaa pale, sawa alidumu pale.
Abantu tebasaba Yesu emmere kubanga baatuulawo bagwawo ne batuula n'awula ekisa.
Yesu akawaonea huruma, akasema itakuwaje wako mbele yangu wananisikiliza, maisha yao wanaiteka kwa neno.
Kinaaba kitya abantu bali maaso gange nga bampulira n'obulamu bwabwe babuwaddeyo mu bikolwa?
Ile Petro alisema, sisi ambaye tunaacha vyote tunakuja kwako, tutapewa nini?
Kati Peter bwe yagamba, ffe twaleka byonna tujja gy'oli, ate kati tunaasasulwa ki?
Akamwambia, mia kwa mia duniani na ufalme wa mbinguni ni wenu.
N'abagamba kinanja n'obusika n'obwakabaka bw'omu ggulu.
Kiu,
Ennyota
ile kiu inakuwa kufungula mlango ya kukuiba akili za kuweka maneno ya Mungu pratique.
eyo nyota ekugulako enjigi okuba amagezi Katonda ya Katonda mu bikolwa.
Bwana Yesu Kristo asaidie sana. Haleluya, haleluya.
Amen, amen.
Inaweka uzito kwenye akili yako kufanya neno la Bwana katika matendo.
Ereeta obuzito ku magezi go gakole ekigambo kya Katonda mu bikolwa.
Bwana Yesu Kristo asaidie sana. Haleluya.
Amen.
Bwana tusaidie sana.
Mukama waffe atuyambe.
Kila roho yote ilisimama derrière ya maisha yako magharibi ya leo, lazima leo ikuache, kwa sababu hakuna uchawi wala uganga katika nyumba ya Israeli.
Buli mwoyo gwonna gwali mabega w'obulamu bwo enkya ga leero gulina okukuta. Tewaliwo eddogo oba obusamize mu nyumba ya Isirayiri.
Kama ilitumwa na watu, nasema hivi, kama hii roho ilitumwa na watu, kama hii roho ilitumwa na mtu, ilitumwa na waganga, kama kuna mtu alisema leo huyu nitakukomesha, nataka nikwambie leo anaingia hasara.
Gwabasindikibwa n'abantu, omwoyo guno gwasindikibwa n'abantu, gwasindikibwa n'abantu, gwasindikibwa n'abasamize n'abalogo. N'agamba leero ono nja mweggamulako, leero afunye obuzibu,
Na Mungu alisema lazima uwe ndo atatumia ili ukuwe solution ya familia yako, ili ukuwe solution ya kanisa, ukuwe solution ya mazingira ambayo unakaa.
kati gwajja akozesa oba solution ya famire yo, oba solution ku kanisa, oba solution mu kyalo kyo.
Simama pale tumuombe Mungu.
Yimira ku kitiibwa kya Katonda, yimira buli omu emiye tusabe Katonda.
Simama tumuombe. Kila mtu simama tumuombe Mungu.
Simama tumwombe Mungu.
Yimirira tusabe Katonda.
Utarudia hii maombi.
Ojja ddamu okusaba kuno.
Sema: Baba Mungu wa mbinguni.
Gamba.